Ndugu zako wote. Haya, isiwe kama kule vile umeenda kumpachika mtoto wa watu ujauzito kisha unakuja kumleta hapa kwangu mimi nilee majukumu. Sitaki.
Mke wangu, nisikize kwa makini. Yule ni rafiki ya mdogo wangu Nei. Sawa. Amepata hiyo shida, amefukuzwa kwao. Mdogo wangu ilikuwa hawezi kumpeleka pale nyumbani. Kama unavyojua pale pana chumba kimoja, alafu mamangu anaumwa, hawezi kukaa chumba kimoja. Kwa hiyo nikaona kwa sababu kuna chumba kingine kimekaa tu hapa, hata hamna hata mtu anayekaa. Kwani asikae hapo afu isitoshe anaweza akaendelea kutusaidia kazi nyingine ndogo ndogo. Mke wangu, vitu vingine acha kama vilivyo.
Inaonekana kama unijui vizuri. Yaani nimekusikiliza ni kama anatoka huko anatokea huko. Sasa nisikilize. Lete nikija kujua ukweli mwanaume wewe. Nikija kujua ukweli kama huyu ambaye ninaye ndani ninayekula naye anaenda kuoga maji yangu ambayo ninayotaka kama ni mke mwenza. Baba utanibeba mgongoni.
Hukumu. Hukumu. Hukumu, hukumu. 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 Hukumu, hukumu.
Dokta, huyu ndo baba yangu. Anaitwa Mzee Jiwe. Kama nilivyokueleza. Karibu sana. Baba. Huyu anaitwa Dr. Kijicho. Amekuja hapa kukucheki hali yako.
Karibu.
Kiufupi mimi nishakaribia. Ila we bwana, umesema ndo babako. Mbona kavaa kitenge sasa au chini nako mwaru mwaru?
Ndo alivyo.
Ah, ndo alivyo. Ah, mzee wangu mimi nishakaribia. Ah, mi kama kawaida kijana kashanielekeza matatizo yote na niseme tu nimekaribia na tutakuwa pamoja. Kwa hiyo huduma zote utapata tena zenye haki, sawa?
Bwana. Hebu naomba nikuulize swali moja.
Nikizani nimekuelewesha. Nasema na wewe hapa sasa hivi kwa upole. Raundi ya pili utaona rangi yangu halisi. Nikizani nimemaliza.
Usijali, usijali. Yaani hilo hakuna ukweli kabisa katika hilo. Mimi niamini ninachokwambia ndicho. Ukweli ndio huo. Iwe hivyo mke wangu, mambo siwe mengi sana. Mimi ngoja niwahi kazini sasa hivi, alafu nadhani baadaye nikirudi tutazidi kuongea, tuongea mengi zaidi.
Wewe ondoka tu. Yaani wanaume wengine bana. Da! Leti nikija kujua ukweli mimi. Sijui tu.
Hukumu. Hukumu.
Kama wewe mwenyewe jicho lako ni bovu na umeshindwa kujitibia, utaweza kunitibia mimi?
Ah. Yaani hapa hujaelewa kitu kimoja. Ili jicho sio kwamba bofu, ila ili jicho linataka kuona ila halitaki kuonwa. Yaani sitaki watu walioneone. Si unajua, ila lenyewe linawaona. Kwa hiyo ili hapa ndo linaona kila kitu, hata kwenye tobo la sindano ndo linaona ili. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi niko sawa tu. Sawa? Oya we.
Baba. Baba.
Tuanze tulipoishia.
Ina maana
Wewe ndo matatizo yake.
Matatizo ndo matatizo.
Shajua. Okay, basi sawa mzee wangu. Hapo tulipoishia tutaanzia kesho.
Achana nao. Achana nao. Piga chini.
Kina nani hao?
Si ndo matatizo hayo.
Huyu nishajua, huyu ana ugonjwa wa teja. Ugonjwa wa teja. Sumu ya teja. Aende Segerea. Keko. Sawa basi, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Huyu nishamuona, ila kikubwa ngoja niende nikaandae masuala ya vifaa. Kwa hiyo kesho nikija nakuja nipo kamili, nipo full gado. Au sio? Na tuanze kazi rasmi ya kuanza kumhudumia.
Sawa sawa.
Wana shida kubwa sana.
Hivi hapa pishi wanatuchukuliaje? Mbona chakula kifike mpaka sasa hizi? Hawa hawajui kama sisi ni ndugu wa marehemu. Au ni wafuate huko huko?
Itakuwa watu juu ya. Ila wataleta tu. Sisi tupo msibani. Oya, kuna msiba hapa, kwa makini.
Ngoja nimwage dokta kidogo.
Hukumu nimehukumiwa mimi. Aya.
Ujue nimekuitia hapa binti mzuri. Yaani kiufupi mwenzako nimetokea kuelewa sana. Yaani mwenzako nimepagawa, nimedata. Kwanza nikuangalia hivi macho yako kama gololi. Yaani ni mzuri sana. Kiufupi mimi nakupenda. Nataka tuwe wote. Kwa hiyo niongee bila kushika eti? Sawa. Yaani kiufupi mimi nakupenda. Umeona? Nataka tuwe wote. Tuyajenge mapenzi yetu yale kama ya kina Sherukani vile, Wahindi, mambo yale Meri Pyare. Yaani mimi kiufupi nimekuelewa sana dadangu. Nakupenda. Kwa hiyo ndio hivyo dadangu. Na kitu ambacho kimenifanya mimi nibaki hapa yote hii ni kwa sababu yako. Yaani kiufupi nakupenda sana. Nimekupa heshima kubwa sana kwenye moyo wangu mpaka nabaki hapa kwa ajili yako. Kwa kiufupi naomba unikubalie chochote.
Hivi wewe wifi? Yaani mimi nashindwa ni kuelewa kabisa. Yaani kabisa mama kabisa kuniletea mimi kabisa mwanamke mjamzito nyumbani kwangu aje aishi kwangu kama mdogo wenu. Kweli? Hiyo inaingia kichwani kabisa hiyo.
Nyamaza. Unajua mama ndani mgonjwa.
Kama ni mgonjwa?
Hivi una akili kweli? Kuna haja ya kelele hapa na unajua ndani mama mgonjwa.
Sasa hivi ndio unajua kama kuna kelele. Mimi akijanileta hicho. Hizo mimi sio haja zangu. Sawa. Haja zangu ambazo zinanileta hapa ni kuhusiana hule dada ambaye kaka yako alienda kumweka nyumbani kwangu kizingishio kubwa eti wewe sijui mdogo wangu. Kwani mimi sijui uko wenu? Kwani mimi siwajui? Mbona hivyo nyie? Mmeamua kabisa mimi kunisaliti kabisa, kuniletea kabisa mke mwenza kabisa. Ule bwana ni mke mwenza. Sio eti mdogo wake. Kwani mimi sikujui? Kwani mimi sijui wadogo zako? Kwani lakini hivi mnanifanyia hivyo mimi?
Hivi unajisikia wewe? Kwa nini unanishika? Hivi unashindwa kuongea bila kunishika? Yaani alafu umenitoa huko kote unakuja kuniitia mambo haya. Hivi unajielewa wewe?
Sasa kuongea hivi huko
unajielewa? Kwanza usinishike.
Watoto 2000 ya jamaa.
Alafu mimi nakuona kama kakaangu, sawa? Yaani nakuheshimu kama kakaangu, alafu yani mambo unayoletea sio.
Una mtu wako, kwani mimi nyani? Mbona na mimi mtu jamani? Mtoto 2000 au majibu yake eti na mtu wangu. Sasa mimi nimekuwa nyani au sokwe? Ila haina shida. Nitakulamba tu.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kiti, yeye ameona nafaa Nimehukumiwa mimi.